Dunia imekumbwa na vitu vingi vya ajabu, haswa maradhi mbalimbali, na maradhi mengine yamewezekana kuambika au umesikia au watu wanaongea kwamba hayana ugonjwa. Lakini tukirudi katika maneno ya Mungu, Mwenyezi Mungu katika Qurani anasema hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa isipokuwa ni uzee na kifo peke yake. Lakini leo hii watu wanatambia magonjwa mengi hayana dawa, lakini siri yote imejificha katika mitishamba, na mitishamba imekuja kuleta suluhisho ya matatizo yanayowasumbua watu. Tazama huu mti pichani, huu mti unaitwa Jatropha mwekundu. Huu mti una kazi nyingi sana. Mti huu unatibu HIV. Mti huu unatibu kansa. Mti huu unatibu vidonda vya tumbo. Mti huu unatibu matatizo au kusafisha figo. Lakini mti huu unatibu pumu vizuri sana, tena ile pumu ya ngozi. Hii inaitwa Jatropha nyekundu, na matumizi yake ni majani ndiyo yanayotumika sana kwa kunywa, kuchemsha ukawa unakunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi atakwenda kukuondolea maradhi yanayokusibu, yatakwenda kukuondolea shida inayokutatiza kwa kutumia Jatropha hii nyekundu. Tena ni tiba nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana, na nimeshawapa watu wengi, wengi wamerudisha majibu, wengi niliowaambia katafute mti huu tumia, wamenirudishia majibu na kuniambia mazuri kabisa kuhusiana na maradhi hao yaliyokuwa yakiwasumbua. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Kapilima Spiritual, niite Mbwicho Wagi. Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu na kwa uaminifu mkubwa. Lakini karibu uweze kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi Dawa za Asili, Instagram Kapilima Abo au Mchawi 88, Facebook kanitafute Kapilima Production au Mbui Chawagi. Ninaomba uweze kusubscribe, ulike, kukomenti na kushare. Lakini kule TikTok kanitafute Kapilima Spiritual. Nenda kaforo, like, comment na kushare. Nami ni washukuru wote ambao mnaonifuatilia mpaka sasa tumefika followers 3000. Mungu awabariki sana, na nazidi kuwaombea, nazidi kuwaombea kwa kuondoa matatizo yenu.